Show ya Jumamosi usiku ya Diamond Platnumz ambayo imefanyika huko Birmingham nchini Uingereza imeishia katikati na Diamond kushindwa kuperform kutokana na watu kujaa sana ukumbini na kusababisha fujo kiusalama, ikaonekana kwamba asingeweza kuendelea na hivyo kukatishwa. Katika kile kinachoonekana ni taarifa ya Diamond Platnumz ambayo imesambazwa na peji za Instagram za mashabiki wake, Diamond anasema, "Birmingham, shukrani sana kwa wote mliokuja usiku wa jana na poleni sana kwa event kuishia kati kutokana na uhudhuriaji mkubwa hadi kupelekea fujo kwa stage iliyosababisha muziki kuzimwa, show kukatishwa na kutoweza kupanda kwenye stage. Naamini ni kwa sababu ya mapenzi, furaha na shauku kubwa mliokuwa nayo, ila furaha ikizidi sana ndio hivyo tena, inakuwa majanga, especially kwenye hizi nchi za watu. Kwa heshima yenu nitakuwepo leo Coventry kwenye Summer Fiesta Barbecue, tuchome nyama na kupati. Muda ni saa 12 jioni. Tell a friend, Stockholm, Sweden. Let's see you on the 9th. Tazama Wasafi TV kwa tukio zima." Meneja wa Diamond Platnumz, Salam, ametumia Snapchat pia kuelezea hii na kuweka posta ambayo inaonyesha Diamond ataperform pamoja na Jah Prayzah katika hiyo show ambayo imepewa jina la Summer Fiesta. Na katika hiyo post imeandikwa free entry, and juu ya hiyo posta Salam ameandika, "Sorry for last night but pay back today. I mean right now at Coventry. Let's link up. See you there." Kama wewe ulikuwa Birmingham huko na ulishuhudia hiki ambacho kiliendelea, tafadhali share nasi. Tutafurahi sana kuweza kupata mtu ambaye alikuwa katika ukumbi atueleze kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.